Wassalam anatuambia fa ahkamu din, hukmu za dini, imma itiqadia, imma ziko kiitikadi. Hukmu za dini yetu zinakuja kiitikadi. Ukisema itikadi maana yake ni kitu ambacho kimo ndani ya nafsi ya nani? Mwanadamu. Wa hiya allati yanbaghi itiqaduha, nazo ni zile ambazo inatakikana mtu kutakidi. Walau lam yatarattab alaiha alamalu bashara, hata kwamba itikadi yake ya matendo hayo hayakupandana na kufanya vitendo. Kwani ukitakidi kwa Mwenyezi Mungu yupo, ufanye kitendo gani? Upande mnazi? La. Maana yake ni kitu kupitia katika nafsi yako, Mwenyezi Mungu yupo ni mmoja. Huku utakiwa kufanya ibada tu. Wewe umetakiwa katika nafsi yako kufanya nini? Ulete itikadi, kwa kuna matendo mbali na itikadi kitu mbali. Wakatuambia kwamba amma ba'du fa ahkamu dini imma itiqadiyya, ima inakuja kiitikadi, manake wa hiya allati yanbaghi itiqaduha, na ni yale ambayo yanatakikana watu watakidi hayo, walau lam yatarattab alaiha al'amalu mubashara, hata kwamba hayakupandana na matendo moja kwa moja. Walete itikadi ambayo yanaitwa nini? Wa hiya usuluddin, hizo ndizo, hiyo ndiyo ni misingi ya dini, au amaliyatihi, au amalia au matendo ya dini ni nini? Wa hiya allati, hapo tuambia wa hiya usuluddin, tumaliza hapo. Au amalia intiqadia, ya pili nini? Amalia. Ya kwanza itiqadia, yambaghi itiqaduha walau lam yatarattab alaiha al'amalu mubashara, wa hiya usuluddin, tumaliza. Au amalia, au hii misingi ya dini, hukumu za dini inakuja kimatendo au kivitendo. Wa hiya allati tu'taqadu liyu'mala biha, nayo ni ile ambayo panaletwa itikadi kwa ajili ya kufanyia kazi. Maana inakuja itikadi kwa ajili ya kufanyia kazi. Wa hiya furu'u din, hizo ndio nini? Faru za kidini. Nikisema faru za kidini ndio inakuja sala, funga, zaka na vitu vingine. Wa anna ta'alluma at-tauhid, na hakika kujifundisha tauhidi, yani an ta'rifa al-aqaid ad-diniya, kujua zile akida za kidini, an adillatiha al-yaqiniya, katika dalili zake za nini? Za kuyaqini. Kwa maana dalili za tauhidi ni dalili za uyaqini. Huo ni utangulizi, hatuna shida nao. Tunapopataka sisi petu mabadi ilmi at-tauhid, misingi, vyanzo vya elimu ya tauhid. Kama mabadi ilmi tauhid, mabadi ilmi tauhid asharatun, vyanzo au misingi ya elimu ya tauhidi viko 10. Ya kwanza wahia hadduhu, definition yake, maana yake nini tauhid? Wa huwa ilmun, tauhidi ni elimu, yu'rafu bihi, hujulikana kupitia elimu hiyo, ithbatu al-aqaidi ad-diniya, kuthibitisha akida za nini? Za kidini, as-sahiha, ambazo ziko sahihi, bil adillati al-yaqiniya, kwa kupitia dalili za kiyaqini. Kutoka katika somo letu la kwanza, dalili za fiqhi ni dalili dhannia, na ndio maana katika fiqhi tunafanya ibada kwa hadithi dhaifu pia zimo, kuna hadithul ahadi zimo, lakini katika aqida la aqida natakiwa dalili zake za yaqini, na yaqini inapatikana katika hadithi mutawatir. Bas tupo hapo eh? Hadduhu, maana ya tauhid, definition ya tauhid, huwa ilmun, tauhidi ni elimu, yu'rafu bihi, hujulikana kwa elimu hiyo, ithbatu al-aqaidi diniya, uthibitisho wa akida za kidini as-sahiha, ambazo zipo sahihi, lakin bil adillati al-yaqiniya, kwa kupitia dalili za uyaqini. Hiyo ndio definition ya tauhidi. Maudhu ya ilmu tauhid huwa dhatu Allah wa dhatu rusulihi min haythu alwajibu waljaizu walmustahil. Tunaangalia dhat. Tukisema dhat, jamani, si maumbile ya Mungu, tufahamiane vizuri. Tauhidi somo baya kabisa na ni somo zuri Sana.